Shabani.
Naam.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko Tanga toka jana na kila kitu kimeenda vizuri, lakini matarajio yetu kuhakikisha tunakuja kusapoti kama viongozi wa matawi, na mimi mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Mikumi na ni mwanachama klabu ya Simba. Wajibu wangu kuja kuhakikisha tunasaidia pale tunapoweza kama mashabiki na watu wa matawi. Basi tumekuja toka jana na kile tulichohitajika kufanya tumefanya. Tunasubiri magharibi tuingie uwanjani tukaangalie lile lililotuleta Tanga.
Yanazungumzwa kwamba nyinyi ni ndugu, hamna ugumu wowote wa mechi ya leo. Pengine hili unazungumziaje, Shabani?
Kwenye mpira hamna undugu, kwenye mpira hamna undugu. Yaani kwa Simba undugu kwenye mpira hakuna, lakini labda wengine ndo wanakuwa na udugu. Katika timu ambazo miaka 4 tunapoteza ubingwa zilitunyima ubingwa pamoja na Coastal Union. Sasa kama na wao kwa ndugu zetu wasije tunyima ubingwa, nadhani msimu wa mwisho wa mwaka jana tulienda sare na Coast, pointi zao tungezipata sisi tungekuwa mabingwa. Kwa hiyo nadhani kama kuna wengine wanasema tukataze mtu kusema, lakini tunachosema tunahakikisha tunapambana tupate matokeo. Kama kuna maneno mengine anasema hayo tuachie wenyewe wanaosema.
Ni miaka miwili sasa imepita tangia mmefika katika dimba hili, hamuhofii pichi na nini kama mashabiki? Wengi wamezungumza pichi hii ni ngumu kweli.
Hapana, nadhani uwanja umerekebishwa vizuri na tumeona hata uwanja sasa hivi unafanyiwa marekebisho, wanaweka viti na pichi yake tumeona iko vizuri. Kwa hiyo hata jana timu imefanya mazoezi, nadhani wamekagua, na mpaka tunaenda kucheza mechi, na maana wachezaji na benchi la ufundi wameridhia tuweze kucheza mechi leo. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu kitakuwa vizuri. Wana CECAFA na Watanzania wote wategemee kwamba watakuja kuona mpira uliotukuka na watapata starehe ya Libasse Gueye na Innocent Yaula katika uwanja uliokuwa bora.
Bwana, nimeona wazee wa Wagosi wa Kaya wako serious na hii mechi jana.
Uzuri wa mpira ukitegemea uchawi peke yake huwezi kufanyikiwa. Sasa kama wao wanategemea wazee watacheza, basi kitawakuta kama kilichowakuta Meja Samuel. Lakini wawatume vijana wao wakacheze mpira, watu waone mpira. Umeona watu wanaenda kuingia sasa hivi. Sasa hivi saa 9 hii wanaingia mechi saa 12 wanaungua, wanajua ndani kwenda kuangalia mpira. Tunachohitaji wacheze mpira, wakitegemea kwamba mganga alisema kitu fulani ufanye, basi watakuja kupoteza goli nyingi sana, wanaonea huruma. Wakicheza mpira tutawafunga goli za kistaarabu na maisha mengine yataendelea.
Bwana, jana gumzo story iliyokuwepo ni ya Rio Ferdinand baada ya kusifia lile goli la Chama. Kama shabiki ulipokeaje? Na watu wengi wakamvaa mwanahabari ambaye alionyesha lile goli na nini, wengi wakasema kwamba alete wanahabari kwenye kuzungumzia ile goli. Pengine kama mashabiki mlipokeaje hii taarifa?
Mimi nadhani mimi na Ali alichokifanya ni kitu sahihi, na Rio Ferdinand hajaja hapa kwa sababu ya rede au mpira wa mikono, hajaja hapa kwa sababu ya mchezo wa mdako, kaja hapa kwa sababu ya mchezo wa mpira wa miguu, football. Football unapoizungumzia ya Tanzania lazima uizungumzie Simba Sports Club. Sisi na ndo watu ambao tumebeba bendera ya nchi kuwakilisha nchi ya Tanzania, tukawa tuna ubora wetu ule ule katika mpira wa Tanzania, katika mpira mpaka wa CECAFA. Ndio maana hata heshima ya mpira wa Tanzania mpaka ligi yetu imekuwa. Simba wamefanya vizuri miaka 4 mpaka BMT wameliona hilo, wametupa tuzo. Kwa hiyo goli limefungwa kwenye mpira wa miguu ambao Rio Ferdinand amekuja kwa kuweka chagizo la kuhakikisha mashindano ya AFCON tulioandaa sisi majirani watatu Uganda, Kenya na Tanzania, kwamba mpira unachezwa mashindano yanafanyika kwenye nchi ambayo nchi hiyo katika nchi tatu, nchi moja limefungwa goli ambayo limeingia katika magoli bora ya dunia. Linapotangazwa goli, kwanza kabisa inatajwa Tanzania, la pili inatajwa klabu, ya tatu anatajwa mchezaji aliyefunga. Kwa hiyo nchi ya Tanzania inatenga bajeti kwa sababu ya kupeleka watu sehemu tofauti kwenda kutangaza utalii wa nchi. Goli lile ni sawasawa na utalii wa nchi. Leo ukiingia kwenye mpira inatajwa Simba kutoka Tanzania, ni utalii, mtu atataka kujua Tanzania kukoje, ngoja nikaangalie ligi yao, atapanda ndege atakuja. Leo kumekuwa na wepesi zaidi kumshawishi Didi Drogba, kumshawishi Rio Ferdinand aje Tanzania kwa sababu ya ubora wa ligi yetu na pamoja na mambo mengine katika michezo yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu hataki, hayo ni mahaba yake, ni mapenzi yake.
Unafikiri kwa nini hawataki na wanapinga hicho kitu? Ni kama wameanza kumvaa Rio Ferdinand na kuonyesha tibiti zake kipindi anachoma magoli na nini akiwa beki wa Manchester United.
Mimi nasema chuki, chuki. Na mara nyingi ukiwa na chuki bila kutaka maendeleo kwenye chuki, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu anakataza sana chuki. Wanasema uwe na chuki za kimaendeleo. Hawana chuki za kimaendeleo. President wao walikutana na rais wa FIFA, nafasi maalum na nafasi adhimu sana kwa viongozi wa mpira kukutana na rais wa FIFA. Anamwambia rais wa FIFA, mimi Yanga kiongozi nimemfunga Simba goli 5. Si umeelewa?
Yaani unakutana na rais wa FIFA. Tanzania tuna changamoto nyingi sana katika michezo. Kwa nini usimshauri kwamba rais wa FIFA ongeza budget, tutengeneze academy za vijana, tutengeneze mikakati yetu kwenye mpira wetu? Unasema mimi nimemfunga Simba goli 5. Hivi kitendo alichoongea rais wao kumwambia rais wa FIFA kwamba amemfunga Simba goli 5 na Minahadi kumwambia Rio limefungwa goli bora, kitu cha msingi kipi? Yaani kama una akili timamu kwenye mpira ukichanganua hapo utagundua kwamba ile klabu yao ina matatizo kwa sababu hawako kimpira. Na leo huwezi kusema Rio Ferdinand sio mchezaji bora. Inawezekana wakati Rio anacheza wale wako bado kwenye zipu. Hawaelewi. Kwa sababu gani dada? Leo mtu anasema Rio alicheza na Nemanja Vidic, hamna alichokifanya. Rio na Vidic, Vidic kamkuta Rio anamalizia mpira.
Okay.
Aje tumpe sisi vitu vya Rio Ferdinand.
Kwamba bado
Mpaka anavaa kitambaa cha timu ya taifa bora ya Uingereza. Tena Uingereza ile sio hii ya sasa hivi wachezaji wanatangazwa lakini hawana uwezo. Uingereza kina Steven Gerrard. Uingereza ya watu wa maana, Rio kapteni. Si umeelewa vizuri? Leo anatokea mtu anakuambia Rio alikuwa mvunja kuni, Rio si hana lolote. Sasa sisi tunamwambia hali Rio bado yupo. Ampelekee goli bora la Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Dodoma.
Na ni goli bora.
Tena goli bora kuliko la Chama. Tunamshauri Ali ampelekee Rio Ferdinand, ampelekee Rio Ferdinand goli bora la Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Dodoma, akamuoneshe na Rio atalisifia na litatangaza nchi.
Shukrani sana, tuishie hapo.
Nashukuru, kila laheri, tukutane Mkwakwani saa 12 na saa 12:30 tukaangalie starehe ya Mwamba wa Lusaka wakati anatupa starehe wana CECAFA na Watanzania na wana Simba wote tunaopenda mpira.
Asante sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.